Wizara ya Maji, Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Abood, mbunge wa Morogoro Mjini, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Abubakar Asenga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Abood, naomba swali lake namba 308 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mhandisi Kundo, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Abood, mbunge wa Morogoro Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na ukamilishaji wa mradi wa maji Mgulu wa Ndege unahusisha ujenzi wa kituo cha kusukuma maji booster station, ujenzi wa matanki mawili yenye jumla ya ujazo wa lita milioni 3 na mtandao wa mabomba ya usambazaji umbali wa kilomita 250. Hadi sasa utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 93 na baadhi ya wananchi wa kata ya Kihonda wameanza kunufaika wakati utekelezaji ukiendelea kwa ajili ya kufikisha huduma kwenye kata zilizobaki. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi huo unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2024 na wananchi wapatao 135,000 watanufaika na huduma ya maji safi kwenye kata ya Mkundi, Kiegea na Kihonda.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Wakati mradi huo ukiendelea, je, serikali ina mpango gani wa visima virefu kando kando ya mji wa Morogoro mjini? Swali la pili, katika mkoa wa Morogoro pia kuna mradi wa maji wa miji 28 wa Ifakara Kiburubutu. Je, ni lini mradi huo utakamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nampongeza mbunge wa Morogoro Mjini pamoja na mbunge aliyeuliza swali wa Ifakara, Mheshimiwa Asenga. Ni kweli kabisa serikali inaendelea na tathmini na kujiridhisha na uhitaji wa maji katika mji wa Morogoro na mkoa kwa ujumla. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kwa swala la miji 28 upande wa Ifakara, mradi huu unatarajiwa kukamilika Oktoba 2025 na utakuwa umeanza kutoa maji na mtandao wa maji utakuwa umekamilika kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Mheshimiwa Asenga wataanza kupata maji safi na salama. Mheshimiwa, kwa upande wa Morogoro mjini na maeneo pembezoni kuhusu visima ambavyo vitaweza kusaidia, ni kweli kabisa na jana hapa katika bajeti yetu ya maji, Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametoa zawadi ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Rais kwa kila mbunge wa jimbo kupata visima vitano. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika visima hivyo vitano, naamini kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine unaenda kupunguza tatizo la upatikanaji wa maji. Nakushukuru sana Mheshimiwa.